Yes, ladies and gentlemen, on Bongo 24 the house for exclusive interviews. Sasa hivi tukisema Tabata Hotel hapa katika siku ambayo Rich Mavoko Billionaire Kid Mesha Bongo Flava amekuja kuwaimbisha wana Dar es Salaam pamoja na wana Tabata pia. Mimi Mohamed tuko naye hapa tuzungumza naye story kadhaa. Na natumai pia utakuwa umemiss kinoma. Inakuwaje my brother?
Kama kawa unyawi.
Nyama kabisa. Wow, umepoa sana.
Asante bro.
Zangu nafikiri ilikuwa kipindi kirefu sana leo wanatabata wamepata bahati ya kuwaimbisha what a pleasure, naona wameitika sana.
Yeah.
Kwa noma sana.
Ah, mimi nashukuru Mungu bwana, watu kwa kutupokea na kama unavyojua Tabata nyumbani. Nimekuwa nikikaa huku lakini sasa hivi sikai huku, lakini watu wamenipokea vizuri na tumeenjoy. Tabata Hotel ni place nzuri sana. Smart nini, classic, watu wameenjoy, pool party fulani la kibabe. Yeah, shout kwa Chief Kiumbe, shout kwa Tabata Hotel, Lam K, watu wameenjoy sana, yeah.
Sawa sawa. Inawezekana mashabiki wako kahisi kama leo umepasha tu kwa sababu of course najua utaenda kuwasha pena ni festival na kama sikosei ni miaka kama 6 pia imepita Rich Mavoko kumuona kwenye festivals ukiachana baadhi ya shows za kawaida. Pengine ndo balaa kabisa ndo linaenda kuamkia huko.
Yeah, mimi sina uhakika imefika miaka mingapi, lakini najua watu wamemiss vibe. So watu wataona nini kinaenda kutokea.
Sawa sawa.
So yeah. Let's see.
Magoma yako mawili haya ya urudio ambayo umeshirikiana na Chino, ikianza la kwanza Mwakitale, sasa hivi Kill Myself imekuwa noma sana. Kila ukipita bank, kila ukipita ma challenge. Kwako my brother, mziki wa sasa hivi ambapo umeona mfumo wa challenge ni vyema zaidi kupush music industry ukilinganisha na ile ya zamani.
Vitu vinabadilika, vitu vinabadilika. Huwezi kusema tuendelee kutumia kanda wakati tuko kwenye wakati wa flash. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mifumo inabadilika. Watu wanaweza kawa wale wale, lakini mifumo ikawa inabadilika. Kwa hiyo mifumo kubadilika, kuna watu itawaathiri, kuna watu itawachukua wakaenda. Kwa hiyo ni vyema tu kujifunza kutokana na mifumo inavyobadilika na kukubaliana na hali inavyobadilika. Mimi naona ni vile vile tu. Yeah.
Wakati una perform hapo nilikuwa naangalia lile vibe la mashabiki zako the way ambavyo walikuwa wanakumbukia Mama Marry Me miaka ngoma zina miaka hata 6 7 nyuma huko, lakini wana appreciate kwa nyimbo na wanaimba na wewe. Mwakitale wanaimba za zamani wanaimba. Mavoko, mashabiki wanapaswa kulishwa mziki wa aina gani kiasi kwamba waendelee kubaki kwenye memories zao? Wanapaswa kulishwa mziki wa aina gani waendelee kubaki kwenye memories zao miaka na miaka?
OG tu. Kwa sababu kuwa inspired sio issue, kucopy ndio issue. Yeah, kwa hiyo unaweza kuwa inspired na msanii fulani, lakini you need to kupata identity yako. OG things ndio kitu ambacho watu wanaweza wakabaki nacho. Kwangu mimi naona hiyo kwa upeo wangu mdogo yani.
Sasa lini mashabiki watakuja kuona performance ikijirudia kati ya Shomi ngoma yako ambayo alifanya na Harmonize?
Yeah.
Pengine naamini mashabiki wanaweza wakatamani Mavoko ile chemistry ijitokee.
Mungu akipenda, kama vile ambavyo Mungu alikuwa amependa, tumeweza kukutana tukafanya kitu. Nafikiri sisi wote ni vijana na tuna nafasi ya kufanya vitu vingine vingi vikubwa. Kwa hiyo tukipata nafasi na muda tuka pamoja tuka vibe, basi chochote kinaweza kutokea. Kwangu mimi ni faraja pia na kufanya kitu na mtu ambaye tumeshawahi kufanya na kikawa kikubwa. Kwa hiyo kwa upande wangu naona itakuwa ni kitu kizuri sana, yeah.
Hizi comment pia unakutanaga nazo kwamba mashabiki tunasema kidogo natamani kumwona Mavoko, Vanny Boy, Makonde kwenye jambo moja. Nafikiri zinakufikia pia.
Mimi comment inaweza ikawa nimeziona, lakini nafikiri mashabiki kuwa wakihitaji mtu wao kufanya kitu na mtu ni inakuwa ni mapenzi wao ndo wameonyesha kwamba tunahitaji huyu afanye kitu na mtu. Kwa hiyo sio kitu kibaya, kwa sababu ni upendo pia kuona watu kama wana chemistry hivi wakifanya kitu. Kwa hiyo ni love. Naziona na appreciate na pia natamani ifike siku tufanye kitu na watu ambao watu wananiambia ukifanya naye kitu hivyo, yeah. So fika wakati na muda inshallah tutamaliza hilo.
Kwa heshima na taadhima, kamkubwa amenisogezea hapa Kaswaya ananiambia kuhusu wasanii wa Bongo Flava kuwa matajiri namba moja Afrika. Inawezekana msanii wa Bongo kuja kuwa tajiri namba moja Afrika?
Mimi nafikiri mtu yoyote anaweza kuwa tajiri namba moja Afrika, sio tu msanii, hata mtu ambaye sio msanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, lakini si kitu rahisi kama ambavyo tunaweza tukakisema. So mtu yote ambaye anataka kuwa tajiri namba moja kwa watu wengi kama watu bilioni na kitu, it's difficult bro. So lakini inawezekana, nia na jitihada zako, yeah.
Sasa Chidi Benz alizungumza na waandishi wa habari akasema kwamba kwa sasa hivi Hata zamani pia Tanzania bado hatuna international artist. Kathibitisha hilo na baadhi ya list ya wasanii wakubwa sana amewataja, lakini akamtaja Mavokali kwa wimbo wake wa Mapopo kwamba ni moja kati ya wimbo ambao pengine ndo wa kimataifa. Kwako Mavoko, upo kwenye career pia in music industry muda mrefu sana, atakuwa yuko sahihi brother Chidi Benz kwamba hatuna international artist kwa Tanzania?
Eh?
Atakuwa sahihi Chidi Benz kusema Tanzania kuna international artist?
Nafikiri kila mtu ana maoni na vile anavyolitazama jambo. Kwa kusema yuko sahihi it means kwamba anataka kubishana na maoni yake ambavyo yeye anavyolitazamia jambo. Kwa hiyo nafikiri kila mtu anachokiongea huwa na mention na vitu na kukuongelea kiundani kwa anavyoona yeye na jinsi ambavyo anaelewa. Kwa hiyo ukija ukisema unabishana na hoja ya mtu ambaye alikwambia kwa maoni yangu, wewe ndio utakuwa una matatizo. Kwa mtu amekwambia kwa yeye anavyoona 1 2 3. Kwa hiyo kama wanavyosema, mimi naona hatakuwa yuko sahihi kabisa, kwa sababu ni ametazama, sio mtoto. Sijui umeelewa, ni mtu ambaye ameangalia, kama unavyoona respect ya Chidi ni kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametazama na kaona kwamba bwana hichi ndo nikikisema huenda wadogo zangu watafunguka akili. Kwa hiyo yeah.
Basi sawa, of course kwa kumalizia my brother hii, kwa sababu tumesikia una safari pia, mashabiki zako naamini pia watakuwa wanapata tabu kwa sababu wakisearch account zako za YouTube kuna Rich Mavoko na Billionaire Kid. Rich Mavoko miaka 6 sasa haifanyi kazi, Billionaire Kid kwa sasa hivi ndio inafanya kazi. Pengine malizana nao, kwa hiyo kuwakaribisha mashabiki zako watambue.
Hili swali nimelijibu miaka 4 nyuma. So muhimu ni mimi natumia account ya Billionaire Kid now. That's story.
Bana, big bless to you my brother.
Asante sana.
Safari njema bana, show njema huko.
Asante bro. Mia mia.
Poa poa. Huyu ni my brother Chidi, my brother Rich Mavoko, tumezungumza naye hapa kupitia Bongo 24, the House of All exclusive interviews. Mambo mengi sana tumezungumza naye hapa. I hope so wewe utakuwa umeenjoy kinoma kwa sababu ilikuwa ni wakati mrefu pia kusikia exclusive interviews na Rich Mavoko. Stories zake zilikuwa nyingi, mara chakato chaka, mara nini na nini. Leo ametoka kukipasha hapa naye Tabata Hotel, lakini ile show enda kulimalizia huko Nandy Festival jijini Mwanza. Mreto mama ni Bongo 24, the house of all exclusive interviews. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache na comment kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo mimi nakuletea hizi exclusive interviews kila kukucha. Till next time. Ciao. What a pleasure, naona wameitika sana.
Yeah.
Kwa noma sana.
Mimi nashukuru Mungu bwana, watu kwa kutupokea na kama unavyojua Tabata nyumbani. Nimekuwa nikikaa huku lakini sasa hivi sikai huku, lakini watu wamenipokea vizuri na tumeenjoy. Tabata Hotel ni place nzuri sana. Smart nini, classic, watu wameenjoy, pool party fulani la kibabe. Yeah, shout kwa Chief Kiumbe, shout kwa Tabata Hotel, Lam K, watu wameenjoy sana, yeah.
Sawa sawa. Inawezekana mashabiki wako kahisi kama leo umepasha tu kwa sababu of course najua utaenda kuwasha pena Nandy Festival na kama sikosei ni miaka kama 6 pia imepita Rich Mavoko kumuona kwenye festivals ukiachana baadhi ya shows za kawaida. Pengine ndo balaa kabisa ndo linaenda kuamkia huko.
Yeah, mimi sina uhakika imefika miaka mingapi, lakini najua watu wamemiss vibe. So watu wataona nini kinaenda kutokea.
Sawa sawa.
So yeah. Let's see.
Magoma yako mawili haya ya urudio ambayo umeshirikiana na Chino, ikianza la kwanza Mwakitale, sasa hivi Kill Myself imekuwa noma sana. Kila ukipita bank, kila ukipita ma challenge. Kwako my brother, mziki wa sasa hivi ambapo umeona.